So nataka kukufanyia just a quick review ya hii hotel inaishi. So saizi niko maside za Dallas na niko na view moja kali sana. Acha nikupeleke, unacheki hapo juu. Cheki kuna Old Navy, na apart from Old Navy ukienda huko kabisa kuna Dick's Sporting Goods. Yes. So hiyo area nasikia nauzaga madeki, so sijali. But sasa so hii ndio view yangu nikiwa kwa window. Alafu hoteli yenyewe inaitwa La Quinta. Acha tubaki tumeenda karibu vile unaicheki inaitwa La Quinta. Na ni ya Kilatino cause hata like staff members wa hapa ni Malatino, nasikia hiyo accent nini na nini. So ni hoteli like place ni smarter than. Wacha nikuonyeshe je vile place inakaa. So ni kitanda of course, nimetoka kuamka. Waga lazima tuoge, so I think towel iko hapo, kila kitu. Towel iko pale karibu na suitcase, time yangu ya kuishia. Alafu nini tena jo, wacha tucheki bag, laptop bag lazima tungeibeba ndio tuweze kukueditia vitu chap chap tukikupostia online. Alafu nini, wacha tukuja hapa. So hapa unacheki kuna vile nimeishia break kwa hii place, but kuna mavitu hapo sikuwa najua kutumia na sitaki kafala, so nikaenda tu nimechukua ka fruit, nikachukua tu sausages kadhaa, nikachukua mayai, nikalenga story za kahawa. So nimekaa mkujundia kahawa, nitakuonyesha vile hiyo story imeend up. But sasa jana usiku kuna vile Blessed 112 aliamua lazima ni eat the American way, so aliniodaria Chick-fil-A. So ilikuwa ni chicken, alafu nini tena jo ilikuwa pale chicken, alafu na hii nini hii chicken na nini na some fries, alafu nini tena ilikuwa pale, alafu kulikuwa na lemonade. Hiyo drink ya lemonade jo imefanya nimechizi jo, damn, hiyo drink ilikuwa smarter yani mpaka like tukipatana na wewe na unataka kuninunulia drink kunywagi, nichukulia tu hii lemonade ya nini jo, acha niangalie, nichukulie hii lemonade ya si unaicheki jo, hii lemonade ya Chick-fil-A kitu ni kali sana. Itafanya ninone nikiwa America jo, sitaki story ya hii kitu mpaka inani depressed. Drink haifai kuwa poa hivyo. So hii ndio entrance vile inakaa, like ukiingia kwa mlango hivi ndio kunakaa. Kama kawaida kuna ka closet. Unacheki America watu come out of the closet. Juu ni closet ni mingi. Acheki. Kenya unajua kuna place ya come out of the closet. Kama out of the closet unaishi kwa bed sitter. Hakunaga story kama hiyo. So kama kawaida niko huku nimeamua acha ni representie Kajitombe. So kitu inanikatia ni vile niliambia wasee wife hakuwa nikitoka. So juu hakuwa sikubeba hata belt. Juu mimi ni wale watu wana rely on wife juu kutusaidia kufanya vitu mingi zile zinafaa kuwa basic. So kama kawaida najiangalia kama socialite, mamisi socialite. Alafu tunakuja. So hapa ndio nimetry kujitengenezea kakahawa. Hii kahawa ina taste ka rasa juu. So guess jai taste rasa, but na guess vile rasa ikitestiwa inafaa kuwa hivyo. So hiyo kahawa iko ni bamba. So nimetry kujitengenezea. So hii itakuwa tu ni story na kuimwaga. Of course hii ndio ilikuwa one of the areas mu enjoy kabisa. Area mu enjoy jo States jo ni kuoga. Like ile kuingia kwa kabafu hivi na kuoga, ku make sure jo una stay fresh. Alafu kitu nimenyita rada, like ukikuja States usisumbuke na hizi vitu. Cause mi vile nilikuja sikuwa najua vile kuget maji moto. So ukipata kitu iko hivi, we jua from your side ukikame to the opposite side ya kuopen maji inaenda pikiwa moto. So kama vile imeface hivi, ukileta hii side ingine hiyo maji inaenda pikiwa moto. Kitu pia imenibamba na hii hoteli ni Dove. Hizi madove zina nini? Zanukia kama vile deodorant ya Dove hunukia. So yeah, unatoka hapo ukikaa fresh kabisa. Acha nionekane za kuchukulia the whole picture ya hii bafu vile inakaa. So okay, kuna ma reflections kibao so huwezi ona, but ni bafu moja smarter than. Alafu kuna kile kituo cha kujisaidia. Yeah, so kituo cha kujisaidia. So kitu inanibamba ni vile nini na inasakiwa hapa. Ni hard sana kuacha floater hii place. Acha nikufanyie experiment. Mcheki. So nimechukua katipi. So try kuimagine ni floater. Nacheki hiyo paper, try kuimagine ni floater. Nataka uone vile inasakiwa hii. Yaani itabidi kuwa umeangusha bonge la mavi ndio ibaki ka floater hapo. Alafu hapo kuna hiyo mira, mira ni bigi kabisa. So alafu wamekuachia, oh, hapa ni body lotion. Okay, body lotion. Sikutumia hii body lotion kwa mimi ni msa Vaseline. Nikiwa Atlanta ni make sure nimepata ka Vaseline ndio nibaki nimeshine shine kidogo.
Nibaki nini, but ni hoteli moja smarter than kuna matowels kibao. Kuzungumza pata raia imeishi place kaa ina bado inanuka jasho. Kenya pia tunakuwaga tu wa ajabu kabisa. So unacheki ni place big, ni place big kabisa. Ni place big imenibamba. Kuna the TV center, niko sure unashindwa kwa nini sijabonga juu ya TV. Shida ya ukishago OLED buda jo, TV zote zinakaga tu rasa. So hii TV hata sijashughulika nayo. Hata jana kulikuwa na game ya Dallas Mavericks walikuwa wanacheza na Minnesota Timberwolves, nani akatry kuniambia ni watch, nilikuwa nimechapa kuchapa. Cause bado pia kitu kingine pia ina happen na mimi ni bado niko kwa ile mode ya Kenya. Niko kwa mode ya Kenya. Oh, so hii light haifai kuwa hapa chini. Hii light niliseti chini juu nilikuwa na try kuseti laptop hapa, nilikuwa na edit usiku. So acha nirudishe hii light. Hii light nimeirudisha hapa. Alafu unachiki vile unaiwasha ndio kukae vizuri. Yeah. So hii place imenibamba. So alafu sijui kama unajua jua story na terrorism na vitu kaa hizo, sijui kama niko allowed, but ningetaka sana kuchukulia shot ya hii place ikiwa nje. So mzee mwenyewe Okeno Moranga anakuja kunipika, kuja kunipika nitamuuliza kaa ni kitu naweza kuwa allowed kutake, cause hii place jo, hii building ni smart, inakaa poa sana, inakaa poa sana. The only thing sikupenda juu ya hii hoteli ni mattress. Hii mattress inanikalia zile mattress za Kenya za Vitafoam. Like haiko comfortable. Kinini una half the fact vile nakwambia ni hoteli ya Malatino, I think walitumia tu hizi mattress zetu za third world. So mattress yake si firm, si kama ile ya Hyatt. Ile mattress ya Hyatt ukilala hapo inakuita, eh. But ukikuja na mpenzi hamtakuwa mkiworry juu ya mattress, kwa sababu mtakuwa mnavunjana mgongo nyi wenyewe. Yeah, so ni place smarter than, smarter than. So yeah, so ilikuwa just a quick review ya hii place niko and yeah, so kile naweza kuambia ni sasa leo naenda kuona Dallas. Wase kadhaa washanidungia wananiambia, "Jo, it's time to see Dallas." So leo nataka kucheki Dallas. History ya nini bado hai happen, history ya Madaraka Festival, lakini sisi hatujali. Hata kama Madaraka Festival hai happen, bado tunaendelea kuja nini. Oh, maybe one thing siku mention ni so vile nilikuja hapa jana, kuna vile plane ilikuwa huko kwa hewa for long vile nilipatia wasee. Alafu kukuja juu sisi kulikuwa kunanyesha, so of course niliingia hapa kuna njeve, ikabidi niende kwa wall kuseti kitu, imenipatia stress, but nilienda hapo nimeifigure out. So nachiki vile nimepeleka hizo degrees 79 degrees Celsius, azi Fahrenheit 79 Fahrenheit unatoa 32, unabaki na ngapi jo? Unabaki na 47, 5 over 9 times 47, hiyo ni kitu kama 25, 26 degrees hapo. So ilibidi ni set room ka 26 degrees ndio niweze kulala, otherwise ingekuwa tricky sana. Alafu nikaweza kulala, but hii kitu iko na make noise mob sana, so at some point kwa sikia vuu, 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 ikabidi nikabaki nimeamka. Alafu kuwa nasikia sauti yangu ikilia ni bado nina ile shida, bado sijapona 100%, but iko nene.